Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na taarifa ya afande, moja kati ya maafande ambao hawajajulikana ni nani, lakini pia wanaonekana kufanya matukio ambayo ni tofauti na vile ambavyo idadi ya walio wengi walikuwa wameweza kuwafikiria mapolisi ama askari ama afande ni sehemu ya ulinzi wa raia na mali zao. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa huyu afande ambaye ametumia kundi la vijana ambao ni askari pamoja na kijana kutokea magereza kuweza kumbaka na kumlawiti mmoja kati ya binti ambaye anafahamika kama binti wa Yombo kule. Na kesi ile ya wale waliotumwa na afande, wale waliombaka yule binti wa Yombo wamefungwa maisha jela. Sasa watu wengi wamegeukia kwenye upande wa afande. Je, afande inakuwaje na vipi itakuwaje, ataendelea wapi? Lakini pia jeshi la polisi likasema kwamba jalada la afande lipo kwao ama limepelekwa kwa DPP. Sasa hii leo pia wakili Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya maneno yafuatayo. Amesema kuhusu ushahidi kwenye kesi ya afande wa Tanzania, msiwe na wasiwasi. Polisi wameshakwisha fanya kazi yao, kwa hiyo tuwapongeze na tuwape maua yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Peter Madeleka. Mtu wa kwanza sema huumizi kichwa, walipokea jalada na kazi wakaifanya. Mwingine anasema kwamba mme wa afande baadaye ataona picha hizi. Mwingine anasema kabisa mkuu anastahili pongezi kubwa. Mwingine anasema kwamba nakubali sana mkuu. Mwingine anasema hakikisha huyo mama hatoboi kabisa. Mwingine anasema yule aliyohojiwa pale Clouds ambaye alikiri mnafahamiana aliniambia public in general kwamba afande anayesemekana kuwatuma wale vijana ni mwanaume. Ya kweli hayo? Mtu mwingine anasema kwamba kabisa ndugu anatakiwa tuweze kumuonyesha kwamba wananchi tuna nguvu. Mwingine anasema ndugu wakili msomi Peter Madeleka, kuna hiki kipengele kipya cha 4 kifungu cha 3 kwenye CPA RE 2024 2022 kuhusu masuala ya criminal case zikiwa included. Je, haiwezekani kuwa kipengele hiki kinaleta tatizo kubwa katika utekelezaji wa haki katika mahakama? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alimuuliza wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Sasa maoni yameonyesha kwamba kila mtu anasapoti kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ezekiel Mtewere, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.